Bwana, moja kati ya vitu ambavyo Rayvanny Vanny Boy ameweza kuwashangaza watu basi ni kutokana na vile ambavyo yeye ameonekana kabisa kwamba always watu wamekuwa wakiongea vitu vingi sana kutokana na yeye, lakini yeye bado ameendeleza kuonekana kwamba ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakijitambua. Lakini si kujitambua tu, pia Rayvanny ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kuwa na uwezo mkubwa sana na wana pesa nyingi sana. Tumeona H Baba ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kumwataki kwamba Rayvanny studio show yake sijui ni ya Mzimbabwe fulani hivi kaenda vikarudi, lakini kutokana na swala hilo hapo Rayvanny ameonekana akiwa na bonge moja la gari ambayo inajulikana kwa jina la Lamborghini. Lamborghini mpya kabisa, lakini pia akiweza kuiandika Chui. So unaweza kuona the way ambavyo Rayvanny Vanny Boy ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakishangaza watu, na kitu hiki hapa ni moja kati ya kitu ambacho watu wengi hawajaweza kutegemea kama kweli Rayvanny Vanny Boy angeweza kufanya bonge moja la kitu ambalo limeweza kuwa surprise watu, na watu hawajaweza kuamini kabisa kwamba Rayvanny angekuwa mmoja kati ya watu ambao wangeweza kufanya mautundu kama haya hapa. So Rayvanny bwana ni mmoja kati ya watu ambao inasemekana wana pesa chafu sana, lakini siku zote bwana money never lie, na ndio maana unamuona Rayvanny ni mmoja kati ya watu ambao wameamua kuonyesha yale makali yake ya pesa, na ndio maana akaamua kutokezea na bonge moja la gari ambayo inajulikana kwa jina la Lamborghini. So Rayvanny anaendelea kuwakilisha vyema, lakini pia Rayvanny ni mmoja kati ya watu ambao lazima tu apewe respect kutokana na vile vitu ambavyo ameendelea kuvifanya. Watu wengi wasingeweza kuamini kwamba Rayvanny angeweza kufanya kile kitu ambacho ameweza kukifanya, lakini definitely ameweza kukifanya na kila kitu kimeweza kuonekana kabisa kiwa sawa. Na Rayvanny ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli lazima wapewe respect kutokana na kitu ambacho ameweza kukifanya, kwa sababu bwana, tunaweza kusema kwamba gari ambalo analo Rayvanny kwa sasa hivi Lamborghini ni gari ambalo hanalo Harmonize wala hanalo huyo H Baba ambaye amekuwa akimwataki sana Rayvanny Vanny Boy. So kijana kutoka kipande kile pale cha Mbeya ni mmoja kati ya vijana ambao siku zote wamekuwa wakifanya poa, na siku zote watu wengi wamekuwa wakijivunia kutokana na Mnyakyusa yule pale ambaye ni Vanny Boy Rayvanny. E bwana, moja kati ya vitu ambavyo Rayvanny Vanny Boy ameweza kuwashangaza watu basi ni kutokana na vile ambavyo yeye ameonekana kabisa kwamba always watu wamekuwa wakiongea vitu vingi sana kutokana na yeye, lakini yeye bado ameendeleza kuonekana kwamba ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakijitambua. Lakini si kujitambua tu, pia Rayvanny ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kuwa na uwezo mkubwa sana na wana pesa nyingi sana. Tumeona H Baba ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kumwataki kwamba Rayvanny studio show yake sijui ni ya Mzimbabwe fulani hivi kaenda vikarudi, lakini kutokana na swala hilo hapo Rayvanny ameonekana akiwa na bonge moja la gari ambayo inajulikana kwa jina la Lamborghini. Lamborghini mpya kabisa, lakini pia akiweza kuiandika Chui. So unaweza kuona the way ambavyo Rayvanny Vanny Boy ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakishangaza watu, na kitu hiki hapa ni moja kati ya kitu ambacho watu wengi hawajaweza kutegemea kama kweli Rayvanny Vanny Boy angeweza kufanya bonge moja la kitu ambalo limeweza kuwa surprise watu, na watu hawajaweza kuamini kabisa kwamba Rayvanny angekuwa mmoja kati ya watu ambao wangeweza kufanya mautundu kama haya hapa. So Rayvanny bana ni mmoja kati ya watu ambao inasemekana wana pesa chafu sana, lakini siku zote bana money never lie, na ndio maana unamuona Rayvanny ni mmoja kati ya watu ambao wameamua kuonyesha yale makali yake ya pesa, na ndio maana akaamua kutokezea na bonge moja la gari ambayo inajulikana kwa jina la Lamborghini. So Rayvanny anaendelea kuwakilisha vyema, lakini pia Rayvanny ni mmoja kati ya watu ambao lazima tu apewe respect kutokana na vile vitu ambavyo ameendelea kuvifanya. Watu wengi wasingeweza kuamini kwamba Rayvanny angeweza kufanya kile kitu ambacho ameweza kukifanya, lakini definitely ameweza kukifanya na kila kitu kimeweza kuonekana kabisa kiwa sawa. Na Rayvanny ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli Lazima wape respect kutokana na kitu ambacho ameweza kukifanya, kwa sababu bwana, tunaweza kusema kwamba gari ambalo analo Rayvanny kwa sasa hivi Lamborghini ni gari ambalo hanalo Harmonize wala hanalo huyo H Baba ambaye amekuwa akimwataki sana Rayvanny Vanny Boy. So kijana kutoka kipande kile pale cha Mbeya ni mmoja kati ya vijana ambao siku zote wamekuwa wakifanya poa na siku zote watu wengi wamekuwa wakijivunia kutokana na Mnyakyusa yule pale ambaye ni Vanny Boy Rayvanny. E bwana, moja kati ya vitu ambavyo Rayvanny Vanny Boy ameweza kuwashangaza watu basi ni kutokana na vile ambavyo yeye ameonekana kabisa kwamba always watu wamekuwa wakiongea vitu vingi sana kutokana na yeye, lakini yeye bado ameendeleza kuonekana kwamba ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakijitambua. Lakini si kujitambua tu, pia Rayvanny ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kuwa na uwezo mkubwa sana na wana pesa nyingi sana. Tumeona H Baba ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kumwataki kwamba Rayvanny studio show yake sijui ni ya Mzimbabwe fulani hivi kaenda vikarudi, lakini kutokana na swala hilo hapo Rayvanny ameonekana akiwa na bonge moja la gari ambayo inajulikana kwa jina la Lamborghini. Lamborghini mpya kabisa, lakini pia akiweza kuiandika Chui. So unaweza kuona the way ambavyo Rayvanny Vanny Boy ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa wakishangaza watu, na kitu hiki hapa ni moja kati ya kitu ambacho watu wengi hawajaweza kutegemea kama kweli Rayvanny Vanny Boy angeweza kufanya bonge moja la kitu ambalo limeweza kuwa surprise watu, na watu hawajaweza kuamini kabisa kwamba Rayvanny angekuwa mmoja kati ya watu ambao wangeweza kufanya mautundu kama haya hapa. So Rayvanny bana ni mmoja kati ya watu ambao inasemekana wana pesa chafu sana, lakini siku zote bana money never lie, na ndio maana unamuona Rayvanny ni mmoja kati ya watu ambao wameamua kuonyesha yale makali yake ya pesa, na ndio maana akaamua kutokezea na bonge moja la gari ambayo inajulikana kwa jina la Lamborghini. So Rayvanny anaendelea kuwakilisha vyema, lakini pia Rayvanny ni mmoja kati ya watu ambao lazima tu apewe respect kutokana na vile vitu ambavyo ameendelea kuifanya. Watu wengi wasingeweza kuamini kwamba Rayvanny angeweza kufanya kile kitu ambacho ameweza kukifanya, lakini definitely ameweza kukifanya na kila kitu kimeweza kuonekana kabisa kiwa sawa. Na Rayvanny ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli lazima wapewe respect kutokana na kitu ambacho ameweza kukifanya, kwa sababu bwana, tunaweza kusema kwamba gari ambalo analo Rayvanny kwa sasa hivi Lamborghini ni gari ambalo hanalo Harmonize wala hanalo huyo H Baba ambaye amekuwa akimwataki sana Rayvanny Vanny Boy. So kijana kutoka kipande kile pale cha Mbeya ni mmoja kati ya vijana ambao siku zote wamekuwa wakifanya poa na siku zote watu wengi wamekuwa wakijivunia kutokana na Mnyakyusa yule pale ambaye ni Vanny Boy Rayvanny.